Naitwa Anselm Trefon Ngeiza, nite Soggy Gianta the Entertainer, lakini niko na Da Boy, Da City Boy, Kamishna na Rama Dee pia yuko hapa na vitu vinatakiwa viende, si ndio?
Mpwa. In charge. Ndio mpwa. Unajua bana Rama Dee, ukimwangalia unaweza kuona jamaa alitakiwa aigize movie fulani hivi zile za action. Unajua?
Action.
Alafu jambazi.
Ha.
Yani akiingia hapo aongei na mtu. Yaani mkimuona tu mnatoa mlicho nacho.
Mbona mimi nakataa?
Wewe unaona DJ Shidi, alipomwona tu Rama Dee kaingia kwenye mtambo wake pale anajaribu kuangalia PC yoyote ili aweze kumkabidhi. Yo!
Karibu sana Rama Dee.
Bwana, nashukuru sana Bwana, fresh, fresh kabisa.
Mambo ni vipi? Samani samani za nini tena?
Kwa sababu hizi ngazi, si unajua hapa kuna utaratibu wa lift na kupanda ngazi. Sasa nimepanda ngazi nimechelewa. Yeah.
Ilibidi utumie lift.
Yeah, ningewahi.
Bwana, tuko na Rama Dee hapa kwenye The Industry siku ya leo, na sisi ambavyo huwa tunafanya huwa sio interview, lakini huwa tunajifunza jambo, tunakuwa tuna mijadala, lakini burudani ni sehemu yetu pia.
Yeah.
Hapa tunajaribu kuangalia nani tena?
Yeah.
Ni Rama aligeuka. Kwa nini inakuwa ngumu Tanzania kupata saundi yake? Yaani tunajifunza, unasikia tunaenda mfano kwenye tuzo Jumamosi, lakini ndani ya tuzo zetu unasikia kabisa kuna watu ambao walileta ngoma zao ni amapiano. Ugumu wa kupata saundi yetu ni upi? Na Rama Dee, wewe binafsi umewezaje?
Yeah.
Umewezaje? Kwa sababu sijawahi kukusikia ukipiga aina yani hauendi na zile trend kwamba sasa hivi ni afrobeat sijui ni nini ukaenda huko, au sasa hivi ni amapiano tukakusikia una amapiano lako.
Tofauti.
Umejaribu sana kustick kwenye unachokifanya. Nini siri ya wewe kufanya hivyo?
Sawa, nijibu sasa hivi.
Ndio tushaanza hapa.
Tunaongea.
Okay. Mimi naamini mahesabu ya biashara, yani sehemu yoyote yapo hivyo hivyo, au maisha kwa ujumla. So kama wewe unajenga nyumba bila msingi, mwisho wa siku itakusumbua kwa sababu haujui ule msingi uko vipi, kwamba upo imara au upo vipi.
Yeah.
Lakini kama unakuwa na msingi wako, unajua kabisa hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu. Mtu yote akikuuliza, hata kama umeamka usingizini, unajua hii ni tatu, hii ni mbili.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kwa muziki ambao Sogi anasema sasa hivi ni muziki ambao unaokopi then unaupiga bila kufahamu msingi wake au umetokea wapi au maana yake nini. Inawezekana labda siku, kwa mfano jamaa wa Wu-Tang kipindi kile cha nyuma, producer wao walikuwa wanapiga starter, nafikiri hiyo story unaikumbuka, alikuwa anapiga starter gari ilikuwa haina battery, kwa hiyo ilikuwa inafanya tak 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 tak. So wakachukua ile sound wakapigia katika mdundo, umeelewa?
Mdundo.
Kwa hiyo ina maana yake.
Yeah.
Kwa hiyo sound historia ya kitu fulani.
Kwa hiyo tunakuwa tumepata historia ya kitu fulani.
Yeah, kwa hiyo sasa mdundo kama mdundo au sound kama sound, wewe mwenyewe sasa mwanamuziki unatakiwa kuelewa hii sound wateja wangu wanaipenda au vipi. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukaona kama wewe unafahamika sana, lakini kumbe sound ndio inafahamika sana kuliko wewe mwenyewe.
Kuliko wewe
Kwa hiyo sound ya amapiano ikipita ni kwamba wewe unabaki yani hauna huo msingi.
una hang hang.
Yeah, kama unaelea hivi.
Noma sana.
Yeah.
Rama Dee tunafahamu kwamba unajua mpo alikuja Belle 9 hapa, tukawa tunamzungumzia Belle 9 kwamba pia naye ni mmoja kati ya washikaji ambao ni R&B lakini wanabogu sana na watu wa hip hop.
Yeah.
Tukamsahau Rama Dee.
Yani labda kwa sababu hakuwepo.
Yeah.
Au sijui kwa nini. Na yeye alieleza siku ile, alieleza akasema iko hivyo, yani hata Marekani tunaona hivyo. Tuna wasanii ambao tunajua kabisa wao ni R&B sana. Lakini washikaji zao wanaoengao wengi wanakuwa ni hip hop. Wao ukiwemo.
Yeah.
Sababu ni nini?
Mimi nafikiri unajua community ya watu wa hip hop yani ni community ambayo iko strong sana. Umenielewa? Yaani wakikwambia bana hii kitu iko poa, iko poa kweli. Lakini community ya watu wengine inakuwa kwamba iko poa alafu anazunguka huko anakuambia kitu kingine. Kwa hiyo kuna ufeki feki, kuna vitu ambavyo vinaweza kufanya ukawa disappointed. Ndio maana mimi huwa sipendi kukaa na hao watu. Alafu pia kwenye hip hop unaweza kukuta kwenye hip hop verse ya mwana hip hop moja Tukaweza kutoa nyimbo za kuimba hata tatu au tano. Kwa sababu verse moja inaweza kuongea mada mbili tatu tofauti. Kwa mimi nikikaa nao hawa watu wananiongezea kitu zaidi. Ndio maana napenda kukaa nao. Alafu nafikiri tunaendana tu, yani chemistry tu.
Sema kwamba wewe ukionekana tu kama adui kubwa.
Lakini kumbuka maadui ndo wanalipwa zaidi kuliko Sterling.
Bwana, ile
Nakwambia.
Kwa sababu anaenda kufa na nini?
Anaenda kufa nini? Anaonekana mbaya nini?
Kuwa na Subira ambao ulifanya na Mapacha.
Ndio.
Ukisikia na kukumbusha moment gani? Maana hizo ndio sound ambao nawadhani kwa sasa hivi ni kama hazipo. Yaani mpaka labda Rama tena uibuke, aibuke Belle 9 ama Trezor alikuja hapa, ndio unasikia sikia sound kama zile. Inakukumbusha kitu gani?
Kuwa na Subira inanikumbusha marehemu Ruge Mutahaba.
Ambaye leo pia ilikuwa ni birthday yake.
Ambaye leo ilikuwa birthday yake. Siku ambayo ule wimbo uliingia kwenye Tanzania Music Award. Alikuja kwenye corridor na kuniambia, "Rama Dee, I appreciate. Na kitu ambacho umekifanya ni kikubwa sana na kiukweli na kusupport kwa kitu ambacho unafanya na you are talented." Siwezi kusahau hiyo kauli. Na kiukweli ni wimbo ambao mimi niliutengeneza katika naweza kusema lugha rahisi kwamba kila mtu aweze kushika, kila mtu aweze kuelewa. Kwa hiyo inanikumbusha hivyo vitu kwamba nilifikiri alafu kitu ambacho nilikifikiria kilifanya kazi.
Kwa nini wakina Mpoki, kina Joti by that time walikuwa na session yao moja hivi ya kusikiliza ngoma afu wanaangalia kama hii imekopi, amekopi, unajua ngoma yako iliingia. Wakawa na ifananisha na ngoma ya Jason Derulo.
Yeah, Derulo.
What If, I think. Yeah. Kwa nini ukujibu yani? Kwa nini ukujibu chochote wakati unaona kabisa hizi ni shutuma?
Mimi nafikiri sikutakiwa kujibu kwa sababu wao walifananisha piano, nafikiri. So walifananisha piano na piano ya jamaa. Kwa hiyo hayo sio mambo yangu mimi ya kiproducer. Mimi naimba. Natengeneza
Sio kwamba ulimsikiliza ukamwambia producer, "Bana, toa kitu kama hiki."
Hapana.
Thugi, chora hii tupite humu.
Alafu kuna kitu kimoja wa Bongo ambacho hawakielewi. Inawezekana unajua Wamarekani wana muziki wakubwa, wanasikiliza pia nyimbo za watu wa Afrika. Sawa, kwa hiyo wewe usifikiri kwamba kwa sababu eti yule ni Michael Jackson au R. Kelly kwamba hajanisikiliza mimi kuniiga. Umeelewa?
Kwa hiyo nao pia wanaiga.
Inawezekana wameniiga mimi.
Ndio mdundo ukatokea.
Ndio mdundo ukatokea, umeona? Yeah, kwa hiyo inawezekana.
Ah, noma sana. Rama Dee, kwa kipindi kirefu sana sikukusikia Bongo.
Ndio.
Ni kwamba ulikuwa nje ya Tanzania.
Ndio.
Na kule inakuwaje? Life ya kule inakuwaje? Bongo Flava yetu kule tunaonekana vipi? Kwa sababu umekaa kule sasa hivi ni kama ndio second home. Yeah. Kwa hiyo ni kama ni first home.
Sio second, yani ndio kama
Maisha kule vipi? Tanzania Bongo Flava yetu inasikilizwaje? Inapenyaje? Tobo lake likoje nje ya Tanzania huko?
Yani usiongee huko Australia mbali. Sawa, mimi nilienda juzi Nigeria. Sawa. Na nilitweet kwenye Twitter nikasema nipo sasa hivi Nigeria. Radio station, TV station hawapigi nyimbo za Tanzania.
Kabisa.
Kabisa hawapigi. Umenielewa? Hawapigi. Unajua hawapigi? Yeah, kwa hiyo nilimuuliza Yemi Alade. Nikamuuliza kwa nini Nigeria msupport kazi za Tanzania au East Africa kiujumla, lakini sisi tunawasupport nyinyi, tunapiga nyimbo zenu. Akasema kwamba kwa kweli sisi tuna umoja na sisi movement yetu ni wasanii wetu waweze kwenda mbele au muziki wetu uweze kwenda mbele. Kwa nyinyi kama nyinyi Tanzania mnatakiwa sasa kupata sound yenu alafu muisupport muweze kufika mbele. Kwa sasa hivi ninavyokuambia, ukienda nje labda artist anayejulikana, yani kujulikana ile artist mkubwa labda mmoja au wawili au labda watatu, unaweza kusema labda Lady Jaydee, labda Diamond, labda na msanii mwingine. Sawa? Unaweza kusema hivyo. Lakini haitakiwi hivyo, inatakiwa wasanii wawepo wengi wakubwa. Sasa hapo ndo unaweza kujua kwamba hii industry imekuwa.
Lakini sasa system ya kibongo pia jinsi ilivyo. Yaani wewe ukishakuwa juu hapa hutaki mwenzio awe boss.
Ah, wewe mimi na wewe uje huku juu.
Umeelewa?
Ili tuanze kung'ang'ania wote waonga.
Yaani wewe uko juu, huyu akitoa unamtolea nyimbo 7 ili atutolie. Umeelewa? Na kwa sababu uko na pesa, sawa, inakupa power hiyo. Kwa ukisikia huyu msanii yuko hivi au ni mkali au ni mtu ambaye atani challenge mimi. So unatumia hela ili kuweza kupunguza speed yake. Lakini hiyo unaweza pia kuitumia kuwa challenge wasanii wa nje.
Hii ya msanii kuwa na record label pia imechangia kuturudisha sisi nyuma kwa namna moja au nyingine, kupunguza ile ushikamano.
No, I don't think so. Mimi sifikiri hivyo yani. Mimi nafikiri kuwa na msanii kuwa na record label ni sehemu mojawapo ya mafanikio naweza kusema. Sasa basi kitu kina yeah.
So tu record label anakuwa pia na media.
Yaani hata uwe na mamedia. Umeelewa? Yaani muziki ni muziki tu yani. Umeelewa? Kitu kinachotakiwa wewe kama artist unakuwa na wasanii wako, support wasanii wako, sawa, lakini pia support wasanii wa Tanzania. Yaani usiishie hapo tu, kwa sababu mwisho wa siku maisha ni historia. Umeelewa? Mtu anaweza kukumbuka ulichokifanya kwa Watanzania zaidi kuliko kwa kikundi kidogo. Umenisoma?
Yeah.
Kuna Mwanza, kuna Musoma, kuna Bukoba, kuna Mtwara huko, wote kuna wasanii huko.
Kuna Mtwara huko.
Kwa mimi ukitaka kunionyesha wewe ni msanii mkubwa, kuwe na vituo zaidi ya vitatu au vinne, artist zaidi ya 50 tuseme. Sawa? Wote unawasupport katika level moja. Lakini ukiwa na wasanii watano, mimi naona ni kikundi tu cha kahawa. Unanisoma? Kwa lazima tupush muziki wetu. Yaani industry yetu ni ndogo sana mzee. Ni ndogo sana.
Huyo yuko nje ujue. Ndio nakwambia hivyo.
Sasa mimi ndio maana watu wanatuona labda si tuna roho mbaya. Na mimi nimshukuru tu bosi wangu kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza napewa jukumu la hiki kipindi, yeye alisema oya 100% Tanzania.
Nyumbani.
Yaani Bongo Movie, Bongo Flavor, hizo sijui hata Kenya achana nazo.
Achana nazo.
Yaani atakayelia hapa kama ni Nigeria basi kamshirikisha Mbongo ndiye atalia.
Kabisa.
Otherwise hakuna hicho kitu. Unadhani kuwepo kwa hizi klabu kubwa Tanzania zinazidi kuchochea zaidi muziki wa nje kusikika?
Yeah.
Kuna sehemu ambazo mtu naenda unaweza ukakuta zimepigwa nyimbo 20 zote ni za Nigeria, South Africa huko, lakini hakuna hapo nyimbo za Bongo Flava zinaonekana kama, au nyimbo zetu hazina mizuka kupiga hizo sehemu.
Yeah. Hapana, mimi siamini hicho. Mimi nafikiri wala sio clubs, mimi nafikiri ni DJs. Yaani DJs wao wenyewe wanatakiwa kuwa kama wana chama chao, sawa, basi iko chama chao, inabidi kuonana sasa na bosi wao au kiongozi wao.
Kina shida yao sasa.
Kusema bwana, sasa hivi tunaenda mwendo upepo huu hapa.
Na upepo huu hapa.
Huu upepo tuende nao. Hapo sasa itakuwa sawa. Lakini DJ sasa hivi unaweza kwenda sehemu umeenda kupata kinywaji chako, yani nyimbo anaweza kupigia mpaka unaenda kuuliza bwana, kuna kitu unapata hapa?
Wewe taifa gani kwanza?
Yani wewe ni Msudani au mtu wapi? Yani unafahamu, uelewi yani. Yeah. Kwa hiyo hivyo wanatakiwa kutengeneza.
Kwa sababu kwanza kuna hili swala la malalamikiwa kwamba wengi wanafanana. Yaani DJ unaweza ukajua yani atakachokipiga hapa baada hii ni nini. Unaelewa? Alafu mbaya zaidi ni kwamba wanapiga upepo mmoja.
Na ukiacha hivyo sasa hivi nitakwambia siri moja. Angalia sana DJs wengi sana, ma DJ wenyewe wako nyumbani. So wanawatuma watu, wanawapa ile playlist, wanaenda nayo pale, wanachomeka, wanapiga. Kwa hiyo yule DJ unamuona anatingisha hivi kichwa, so DJ. Na ukitaka kujua wewe nenda pale mwambie bwana nipigie wimbo fulani. Hakupigii.
No.
Umeelewa?
Kwa hiyo mpya hiyo.
Hakupigii kwa sababu akigusa tu pale kitu kashaharibu.
Kashaharibu.
Kwa hiyo anatingisha kichwa tu yani, lakini hamna chochote. Ma DJ chache.
Katika tangu umerudi Tanzania, ni vitu gani ambavyo umegundua haviko sawa kwenye game yetu?
Oya ngoja. Shidi umemsikia Rama?
DJ naye tuna malalamiko yenu kwamba sasa hivi DJ Shidi tunasikia pa DJ Shidi, lakini kumbe kachomeka flash, yeye yuko zake home, ana chief bia zake mbili.
DJ bwana, tuna malalamiko yenu. Kumbe aliyoko pale hata sio Shidi. Yeye yuko zake home.
Ngoja DJ akufahamishe vizuri, lakini mimi hiyo nimeifanyia research kabisa na nimeona kwamba DJs wengi wanatengeneza zile playlist zao, wanawauzia watu, nao ndo wanapiga kwenye mabaa, kwenye manini.
Okay.
So mtu anafika pale, yani kitu chake cha kwanza yeye kazi yake kubwa ni kutingisha kichwa, sawa, na kufanya
Yeah. Na kuonekana naye yuko kwenye sehemu ya vibe.
yeah, yupo kwenye sehemu ya vibe.
Mimi ni shuhuda na mimi kwenye hii game kitambo. Kwa kumsaidia, labda kuna wale madj ambao unakuta wanatoa video. So unakuta video yake. Ukiangalia vizuri ile mashine imezimwa. So that thing is not live. So yeye aliyefanya kwanza. Uwezo wake unamjua. Lakini yuko pale huko hamna kitu, yani hata nothing is.
Wala ile mashine haijaconnectiwa.
Alafu kuna wengine sasa. Show kali. Pigia mwanae labda wa Nairobi huko wapi, DJ mkali nini, wa ni mixie labda set yangu nusu saa. Kali. Unakuta mtu yani vibe alilonalo yuko kule mbele kashangilia nyimbo huko imebadilika, imebadilishwa na nani?
Okay. Ma DJ bwana, msitufanyie hivyo bwana.
So uongo ni kweli, game ngumu.
Game ngumu na badilikia umumu. Haya, tuko hapa mpaka saa 4 kasoro dakika 10. Ni The Industry ya 92.5 Mjini FM. Na tuko na Rama Dee kiwandani.
Yo.
Na hapa tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani. Ashura Tua anasema hey hey Sogi na Daboy The Hunter tunawapata hapo mjengoni 92.5. Lakini Samir Mswahili anasema oi oi wanetu wa Mjini FM tunawapata vizuri kutoka Torino, tusapoti vya kwetu.
Kabisa kabisa kabisa.
Sielewi leo. Lakini Abdalla Luoga anasema tupo live sana, ongezeni hata masaa.
We bana.
Kuongeza masaa ndio haiwezekani. Lakini pia huyu anasema Chifu Rumanyika anapata vizuri. Huo wimbo wa Rama Dee ulikuwa wimbo wangu pendwa enzi zangu shangazi mimi. Naitwa Lishangazi Zena, ningepata na Chief Bia na hali ya hewa hii mngenifaa kweli.
Yaani lishangazi shangazi umekaa umeamua tu unichokoze ni shangazi.
Shangazi Zena, bia 24 kwa ajili yako, utakunywa bia.
Utakunywa bia shangazi.
Umenielewa sijui? Huyu anasema naitwa Esther, jamani sio simu iko busy sana na mimi nahitaji hizo bia nimwagilie moyo.
Esther umepata? Umepata bia mama.
Zitakufikia.
Hey.
Break fupi, tunarudi hapa baada ya muda kiduchu sana, usiondoke.
Yo.
Tangu miaka ya 90 ya muziki wa Afrika Mashariki unazidi kukua na kufahamika duniani kote. 92.5 Mjini FM.
Ni swali ambalo mimi nimekuwa nikiulizwa sana.
Ehe.
Yaani nilikuwa naulizwa utadhani mimi ni msemaji wao wasanii wawili. Dolphin kutoka TMK Temeke.
Yeah.
Kwanza Dolphin alishajishindia bia 24.
Yep.
Unaona bwana, lakini kaandika hapa, oi, naomba niulize kwa Rama Dee kama kuna hali yoyote ya kimahusiano kati yake yeye na Lady Jaydee Commando. Rama bwana, hii swali mimi nimekuwa nikiulizwa mno kwa sababu pia watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa sababu wanajua mimi na yeye ni washikaji, mimi na Jide ni washikaji.
Yeah.
Na kote mimi wanachomoa, lakini wanachomoa kwa sababu sielewi eh?
Yeah.
Yaani kiufupi mnachengua watu.
Mbona rahisi sana kujibu yani. Sisi tuko kwenye mahusiano na Jide kwa muda mrefu sana, lakini mahusiano ambayo sisi tunao ni ya kimuziki.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yupo sahihi, tupo kwenye mahusiano ni kweli, lakini mahusiano yetu sisi ni ya kimuziki na ya muda mrefu sana.
Okay, hiyo ndio inakufanya wewe usione mwanamke mwingine yoyote, msanii wa kike mwingine yoyote zaidi ya Jide tu.
Wapo, lakini labda hawajawahi kunipa ukaribu, kuwaandikia, labda kuni trust niweze kutoa credits zangu kwao, umeelewa? Yaani issue ni kwamba hapa unakutana na msanii wa kike alafu yeye mwenyewe tu kwanza anavyokuona anashindwa hata kukusalimia, anashindwa hata kuwa naye karibu. Kwa hiyo Jide anajua mimi ni talanta, kwa hiyo anakuwa karibu sana kwa sababu naweza kumtupia kitu, yeye anaweza kunitupia mimi kitu, so tuna share vitu kama hivyo.
Okay.
Bwana, uhusiano uliopo ni wa kazi na si vinginevyo, lakini long time wanafanya shughuli hizi pamoja.
Ni kaka na dada.
Watu wengi wanasema kufanya kazi na Jide pia inakuwa ni ngumu, yani wanamuona kama ni mtu fulani, yani tofauti. Wewe umewezaje na ilianzaje?
Jide hapendi watu fake. Cha kwanza, alafu cha pili hapendi sana watu ambao hawapo serious sana kwenye kazi. Umeelewa? Alafu pia kitu kingine, hapendi watu ambao wanashusha watu wengine. Umenisoma? Pia anapenda kuwa karibu na watu ambao wanaweza kumuongezea kitu. Kwa hiyo kama hauna cha kumuongezea Jide, yani huwezi kuwa naye karibu. Sasa hiyo ndo hapo sasa tunasema mahusiano. Mimi kama wewe huna kitu cha kuniongezea pia, hakuna maana ya kuwa karibu.
Hakuna maana ya kuwa karibu sasa.
Umeelewa? Kuongezea sio pesa tu. Mtu anaweza kuongezea ushauri kwa sababu unachokifanya I don't think kama kinaweza kufika hapa. Hebu jaribu kufanya hivi. Unafanya hivi unafika pale. Huo ndo urafiki. Umenisoma?
Yeah.
Lakini ule urafiki tu kwamba sisi ni marafiki, love, love, wa kuball nini, sasa hiyo haina maana.
Wazee wa kuball na nini.
Alafu ukishafikia katika age kama sasa hivi ambao sisi tumefikia, lazima uwe na watu ambao wana kitu. Yeah. Ndio unaweza sasa kuweza kuchallenge mtu yoyote. Ndio maana Jide sasa hivi miaka 20 kwenye game, zaidi ya miaka 20, lakini anaweza kuwa challenge, anaweza kuchallenge hii new generation. Mimi naweza kuichallenge new generation. Umeona, katika kila kitu, melody, compose, kufanya kila kitu, naweza kuichallenge kwa sababu najua anafanya nini. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo haitokani tu kwa sababu yangu mimi, kwa sababu ya watu ambao wamenizunguka mimi pia. Ndio pale pale tunarudi kwenye why unapenda watu wa hip hop.
Yeah.
Kwa sababu wao wananiongezea pia. Yeah.
Mwanzo niliuliza ulivyokuja TZ, uligundua kitu gani hakiko sawa kwenye game yetu ya Bongo Flava mpaka tulipofikia sasa hivi? Maana marathon ilikuwa kubwa, watu wamekimbia sana.
Unajua, ngoja nikwambie, yani siku zinabadilika. Kipindi sisi tu tunaanza kufanya, naweza kusema ilikuwa tamaduni tofauti. Alafu sasa hivi tamaduni tofauti. Unajua mtu ambaye amezaliwa Dar es Salaam na mtu ambaye amezaliwa Mbeya na mtu ambaye amezaliwa Singida, mkikutana Dar es Salaam mkakaa sehemu moja, mnaweza kutengeneza chemistry ambayo inaweza kuwafanya muendelee mbele. Lakini mkishapata hela sasa, huyu ndo utamjua huyu Msingida, huyu Mwarusha, huyu nani. Umeelewa? Sasa pale ndo sasa mnapovunja ile nguvu. Kwa sababu kila mtu anajiona yeye hodari. Lakini kumbe mmesahau ule msingi ambao mmetoka nao chini mpaka umewafikisha pale. Sio mkoa, ni muziki.
Yeah.
Kwa mimi tofauti ambayo naiona sasa hivi, naiona tofauti ya kiukanda zaidi, sio kimuziki zaidi. Umeelewa?
Najaribu kukuelewa.
Yeah, yani kuna vitu fulani ambavyo vinaingia katikati vinauondoa ule muziki.
Kwamba ukabila au?
Siwezi kusema ukabila moja kwa moja. Sawa, lakini wewe una focus kwenye mkoa zaidi.
Kwamba mimi natokea Bukoba hii.
Mkoa ambao uliozaliwa. Yani mimi
Chukua kina Bushoke wale, kimbia nao.
Yeah, kina nani, unaelewa?
Chukua Maalim Nash, kimbia naye.
Kimbia na Mtwara moja au nini.
Mtwara moja hiyo.
Kwa hiyo ile kitu inapunguza speed. Lakini tukifocus katika muziki, kwa sababu sisi dini yetu ndio hiyo. Kabila letu ndio hii. Kwa sasa tu, kama wewe ni mwanamuziki au kama wewe ni presenter, muziki ndio ambao unakufanya Unatuconnect.
Unatuconnect.
Kwa hiyo tukifocus hapo, lazima tunafika sehemu nzuri.
Yeah.
Tena sehemu nzuri sana, yani zaidi ya sana. Lakini tukianza kuangalia huyu jamaa, huyu mtu hapa, huyu mtu hapa. Alafu pia sisi wasanii tuna matatizo pia. Matatizo yetu wanaita bipolar sijui nafikiri. Lakini katika wanamuziki pia tunayo ya kwetu. Mimi naweza nikawa msanii mzuri sana, lakini labda tabia yangu sio nzuri, siwezi kucommunicate na mtu. Lakini mtu hapa anachukulia ile personal kwa mtu, yani kwamba wewe kama una matatizo yako kama msanii, haangalii ile product yako, anaangalia tabia yako. Alafu
Kwamba huyu jamaa huyu jamaa cha kununa huyu.
yani haoni kwamba hii ni business, anaangalia kwamba wewe tabia yako ikununa. Kwa Kwa anaachana na wewe, anaenda kumtafuta mtu, anatumia muda wa miaka 10 kumfanya mtu awe kama wewe. Alafu huyu mtu ambaye anamfanya awe kama wewe, inawezekana asifikie hapo. Na hata akifikia, baada ya muda yule mtu tena atamwacha.
Tafuta mwingine.
Tafuta mwingine. Lakini ukiachana na tabia ya mtu na biashara, unasema mimi nadili na hii biashara, huyu jamaa tabia yake hii, namtafutia mtu wa kudili naye kwa hiyo tabia yake.
Hapo unazungumza kwa management.
Management na kila kitu. Msanii lazima awe na counsel, lazima awe na mtu wa kumuhandle yani. Umeelewa? Kwa sababu sio kila siku mtu anaamka katika mood ile ile. Mimi sasa hivi hapa nacheka na Sogi, kesho naweza kuamka yani Sogi ananiambia bwana sikiliza bwana, hebu nipotezee, mimi sasa sitaki kuongea. Sasa hapa mtu anakuzimia data kabisa, Sogi bwana anavimba. Umenisoma?
Kumbe imetokea tu hiyo siku tu kwamba bwana mimi nimevurugwa na vitu vingine.
Yeah.
Maisha sisi ni binadamu. Sawa. Ni binadamu. Gari yenyewe kuna siku ukipiga hivi haiwaki. Itakuwa sisi binadamu.
Noma sana.
Bwana, tuna dakika 5. Hizi dakika 5 tushakusikia, lakini cha kwanza kabla tujahitimisha kwenye hizi 5 nilichokuwa nakitaka. Wewe ni kaka mkubwa tayari kwenye game.
Ndio.
Ili tuweze kubaki na sound yetu wenyewe, ushauri wako ni nini na vipi wasanii wadogo labda unapata nafasi hata wale watatu kuwashauri na nini, na kama sio mbaya pia kututajia, na yupi ambaye labda ukimsikiliza unaona da hapa kuna kitu, sema hajashtukiwa tu.
Kwa sasa hivi kwa kweli mimi naona wasanii wa gospel wanaimba zaidi. Kwa upande wa kuimba wanaimba zaidi kuliko hao wasanii wa Bongo Flava. Why? Nipo na sababu. Wasanii wa Bongo Flava naona wote wana sound vile vile. Sawa, wanatumia plug moja tu. Kwa hiyo ukiingia mtu ana vocal chain, ukiimba anakuingiza kwenye vocal chain ya msanii fulani, kwa hiyo una sound kama msanii mwingine. Kwa hata kwenye mixing pia, kama yale niliongea DJ, mixing pia na mastering iko hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe msanii au producer hajui kufanya mastering au hajui kumix. Kwa hiyo unapofika anaingiza vocal yako kwenye vocal chain ya msanii mwingine. Kwa mwisho wa siku una sound vile vile.
Maplug ya.
Maplug ya, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana inawezekana msanii anaimba lakini akishaingia katika zile plugs hawezi ku sound more, yani hawezi kuonekana kama ni mwimbaji zaidi. Lakini kisikiliza mimi wanamuziki wa dini wa nyimbo za gospel naona wanaimba sana. Kwa mfano wimbo wa nani, Nchi ya Ahadi, naupenda sana. Na ni wimbo ambao wakati tunafanya The Voice Africa tulipoenda Nigeria, ni wimbo ambao tuliuchagua mimi na Jide tukampa msanii aweze kuimba ule wimbo kwa sababu ni wimbo wa Kitanzania, una arrangement nzuri na una sound vizuri kama wimbo wa Kitanzania. Kwa sababu tungempa mtu aimbe wimbo wa amapiano a represent Tanzania, Sio sawa.
sio sawa.
Unaona sasa? Kwa hiyo unakuta nyimbo zetu haziwezi kuimbwa kwenye sehemu muhimu kama hizo. Kama vile The Voice Africa, Australia Got Talent au nini, kwa sababu zina sound yao iko tofauti na sound ya hapa Tanzania. Huwezi kupiga wimbo wa mapiano, huwezi kupiga wimbo wa Kinigeria ukasema na represent Tanzania.
Kuna haja sasa hivi ya kupush singeli sasa?
Mimi naupenda muziki wa singeli sana. Sana yani. Alafu muziki wa singeli una uwezo yani ukaufanya vyovyote, ukaupindua pindua yani. Uka R&B, uka hip hop, uka nini, yani inawezekana yani. Ni ubunifu tu na
Tuweke nguvu sasa Rama Dee humo. Kiingia studio piga nayo dude moja tafuta.
Mimi nishaye kuimba wimbo wa singeli, nishaimba na Nishaimba wimbo wa singeli.
Of course. Tunawapush vipi hao? Kwa sababu tumeona Dula sasa hivi amechukua tuzo msanii bora wa singeli.
Sasa hapa sasa ndo mnabidi muongee na bosi wenu Sala, mwambie bwana hebu tukae chini tuongee na kwaje hii. Tuanzie hapo. Tuanze kupush. Umeona? Tuanze kupush. Haya mambo ya kuimba ni Kihindi kila siku mimi yananichosha.
Sawa, tuna dakika 2.
Yeah.
Project yako na Lady Jaydee mmerekodi pamoja.
Yeah.
Vitu vimetoka, zinapatikana wapi? Idea ilikuwa ni nini hadi mkamua kurekodi pamoja kazi hiyo kutoka?
Yeah.
Na mlifanya show da na Dodoma pia, eh?
Na Dodoma, lakini Dodoma hatukuendelea Dodoma kwa sababu kuna vitu vilitokea. Tulipata mwaliko wa kiongozi mkuu, so ikabidi tu cancel.
Sawa, tunaanza kwanza. Idea ilikuwa ni nini hadi kuamua kufanya pamoja na sokoni inaendaje?
Inaenda vizuri. Na mimi nilifika hapa, nilipofika hapa Tanzania, cha kwanza nilitaka kufanya albamu yangu. Lakini tukaona kuna vitu vingi sana vinaendelea, tukasema tufanye kitu ambacho kitaenda sasa hivi wakati sisi tunajitayarisha kufanya kitu. Umeelewa? Kwa hiyo hiki ambacho mnakisikia nyinyi ni kama vile yani chachando.
Ni rasha rasha.
Rasha rasha yani kuna vitu vinakuja yani vizuri zaidi. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba sasa hivi Rama Dee ni atapatikana Tanzania.
Atapatikana sehemu zote, sio Tanzania tu.
Kwenye clubs na nini tukienda.
Sasa mimi clubs sio sehemu zangu.
Asa inabidi uchanganyane. Sasa uta interact vipi na mashabiki zako?
Mashabiki bwana, sio mashabiki wangu mwapo hata kanisani.
Neno lolote la mwisho, si tunataka kumaliza.
Mimi kwa kweli nawaambia ingia katika platform zote, Love Sentence album ipo, sikiliza kwa makini, sawa, utaelewa kitu gani ambacho nakiongelea. Lakini pia mkumbuke kwamba Rama Dee nipo na album nyingine inakuja na nyingine zinakuja na nyingine zinakuja. Na mziki mzuri pia unakuja. Kwa hiyo kweni karibu sana na mimi.
Tuambie funny thing au funny fact kuhusiana na Lady Jaydee.
Lady Jaydee anapenda sana kucheka. Lakini pia ni mtu ambaye ana vitu vingi yani. Ana vitu vingi yani kikweli.
Mpo unakubaliana hiyo Jide kucheka?
Yeah.
Yeah, anapenda sana kucheka lakini hawezi kuchekea kama yani sio mtu wake.
Sio mtu wake. Yeah.
Ni ngumu kukubali.
Yani kabisa.
Yeah.